Kukubali msamaha hatufikii hatima zetu, tutazifikia kwa msamaha.
Yes. Amen.
Tutafikia hatima zetu kwa kusamehe na kwa kukubali msamaha.
Oh yes.
Kwa hivyo wewe ambaye unakusudia au wewe ambaye unatarajia kufikia hatima yako, lazima ukubali jambo hili la msamaha. Lazima ukubali kusamehe, lazima ukubali kusamehewa.
Oh yes.
Kusamehe ni jambo kubwa. Kuna kukubali pia. Unajua unaweza kuwa umesamehe lakini mtu naye hajakubali. Kwa hivyo kusamehe ni kusamehewa na kukubali kusamehewa au kukubali kusamehe. Kwa hivyo lazima tukubali pia kusamehe. Lazima tukubali kusamehewa ndiposa tutaweza kufikia hatima zetu. Bila kukubali hilo hatuwezi fikia hatima zetu. Hatima zetu zitabakia pale pale. Tunaanza kusema kwamba hatujafikia hatima zetu. Tunaanza kusema kwamba Mungu hatukumbuki. Tunaanza kusema kwamba Mungu hatujali, lakini ni sisi wenyewe tumekosa kutenda yaliyo mema mbele za wenzetu.
Oh yes.
Kama hatuwezi tenda hilo, kama hatuwezi samehe, basi hatima zetu zitakufa, basi hatima zetu zitafifia.
Amen.
Lakini tukiwa kanisa tutafikia kila ambacho tunastahili kufikia. Na katika kusamehe, mtu ambaye anasamehe ni mtu ambaye amenyenyekea, sio mtu ambaye anajivuna, sio mtu ambaye ana kiburi, sio kuweka kiburi.
Amen. Amen. Oh yes. Oh yes.
Kumbuka kwamba Yosefu angekuwa na kiburi, alipopandishwa cheo angekuwa na kiburi, aseme kwamba mliniuza, hakuna vile nitawakaribisha hapa. Lakini yeye hakujaa kiburi, alijaa unyenyekevu na akaweza kuwasamehe waliomkosea.
Oh yes. Amen.
Ndiposa hatima yake ikatimia, ndiposa lengo la Mungu likatimia.
Oh yes.
Kwa hivyo siku ya leo nataka nikuambie, katika maisha yako lengo lako halitatimia na kiburi, lengo lako halitatimia kwa majivuno, lengo la Mungu halitatimia kwa kujivuna, lengo la Mungu halitatimia kwa wewe kutendea wenzako mabaya.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Lengo la Mungu litatimia kwa wewe kutakia watu mema.
Amen. Oh yes.
Lengo la Mungu litatimia kwa wewe kusamehe wengine. Lengo la Mungu litatimia kwa wewe kuwanenea wengine mazuri.
Amen. Amen.
Lengo litatimia kwa wewe kunenea kanisa mambo mazuri.
Amen.
Katika ukuaji wa kanisa, ukuaji wa kanisa unakuwa katika kusamehe, unakuwa katika kunyenyekea.
Amen.
Na nimekuambia kwamba Yosefu ni mtu ambaye alikuwa na vigezo vingi.
Amen.
Alikuwa na kigezo cha ujasiri, alikuwa na kigezo cha uvumilivu, alikuwa na kigezo cha heshima.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Kwa hivyo katika Ukristo wako wewe ni vigezo gani ambavyo vinakufikisha katika malengo ya Mungu? Ni vigezo gani ambavyo vinakufikisha katika hatima yako?
Amen. Amen.
Lazima uwe na kigezo ambacho kinakufikisha katika hatima yako. Mungu atamuinua yule ambaye anavumilia.
Amen.
Mungu atamuinua yule ambaye ananyenyekea.
Oh yes.
Mungu atamuinua yule ambaye anavumilia katika neno lake.
Amen. Oh yes.
Wewe kama ni mtu wa kwenda huku na huku, basi Mungu hawezi kukuinua. Wewe kama ni mtu ambaye amejaa majivuno, hakuna vile Mungu atakuinua.
Oh yes. Oh yes.
Wewe kama ni mtu ambaye umejaa wivu, umejaa kero kwa wengine, hakuna vile Mungu atakuinua.
Amen. Amen. Oh yes.
Yosefu alikuwa mtu ambaye anavumilia, ndiposa Mungu aliweza kumuinua. Yosefu alikuwa mtu ambaye anasamehe, ndiposa Mungu aliweza kumuinua. Kwa hivyo siku ya leo, Wakristo wa leo, ninawahimiza kwamba katika huduma zetu tuweze kuwa na uvumilivu, katika huduma zetu tuweze kuwa na unyenyekevu, katika huduma zetu tuweze kuwa na heshima pia.
Amen. Amen. Amen.
Heshima ni kitu cha maana sana.
Amen.
Huwa kinaonekana kitu tu kingine kidogo, lakini ni kitu cha maana. Na heshima inaenda kwa kila mtu.
Amen.
Hakuna kusema kwamba huyu ni mdogo wa sasa hastahili heshima.
Oh yes. Oh yes.
Heshima ni two way traffic.
Yes.
Wengine huwa wanaona kwamba sasa huyu ni mdogo hafai kuheshimiwa.
Oh yes.
Heshima inaenda mahali popote.
Oh yes.
Wewe kama ni mwalimu pale shuleni, nataka nikuambie hata hao wanafunzi unastahili kuwaheshimu. Sio kwamba sasa wewe ni mwalimu, unastahili pia kuwapa heshima.
Amen. Oh yes. Amen.
Kwa hivyo katika heshima Mungu anatuinua.
Yes.
Jinsi ambavyo Yosefu alikuwa na heshima hata kwa familia yake. Kumbuka kwamba wamemuuza, lakini yeye haangalii hayo.
Anawasamehe, anasema kwamba atawalisha.
Yes. Amen.
Wewe ni mara ngapi umesema kwamba utalisha jamii ya kwenu na wamekukosea?
Amen.
Ni mara ngapi? Hakuna hata mara moja, hakuna hata mara moja. Unazidi kusema wale walinikosea, ule dadangu alinikosea, sasa huo ndio mwisho wangu na yeye. Si watu si huwa wanasema huwa tunasema kwamba huyo babangu kuanzia leo hakuna, mimi na yeye hakuna. Lakini nataka nikuambie kwamba haushindi Yosefu. Yosefu alipewa mamlaka, lakini hakuona hayo mamlaka. Yeye aliona msamaha, yeye aliona kigezo cha msamaha, yeye aliona kigezo cha kuinuliwa tu.
Amen. Amen.
Mwisho kabisa tukimalizia, nataka nikuambie kwamba Mungu anaweka kitu ili ukaweze kuliponya taifa, ama Mungu anaweka kitu kibaya ili ukaweze kuinua wengine. Kwa hivyo Yosefu wakati ambapo sasa ameinuliwa kuwa mkuu katika kule Misri, njaa ikakuja sasa Kanaani, mahali ambapo ndugu zake wanaishi. Kwa hivyo wewe ambaye umedhulumiwa au wewe ambaye umenenewa mabaya, Mungu ana sababu. Atasababisha kitu ambacho wale watakuja sasa kukuinamia. Kwa hivyo mwisho kabisa tunaona kwamba Yosefu anawaleta ndugu zake na familia yake kule Misri na kuwaponya kutoka katika njaa. Kwa hivyo wewe ambaye Mungu amekukusudia siku ya leo kutimiza hatima yako, usiache kumuomba Mungu, usiache kumtumikia Mungu, usiache kunena mambo mazuri kwa Mungu. Yosefu aliweza kuwa mvumilivu. Yosefu aliweza kunena mambo makubwa kwa Mungu, ndiposa akaweza kufikia hatima yake. Kwa hivyo nataka niwahimize siku ya leo tuweze kumwiga Yusufu katika hatima zetu.
Amen. Oh yes. Amen.
Tuweze kumuiga Yusufu katika malengo ya Mungu, na tutaweza kufikia malengo yetu, tutaweza kufikia hatima zetu, tutaweza kufikia malengo ambayo Mungu ametupangia kule mbinguni.
Yes. Amen. Oh yes.
Tutaweza kufikia hatima ambazo Mungu ametupangia hapa duniani, hatima zetu. Kama tutaweza kumuiga Yusufu, hakuna chochote kitatuzuia kufikia hatima zetu. Kwa hivyo ninataka tusimame, na wakati ambapo tunasimama, anza kutafakari ni kipi ambacho kinakufanya usifikie hatima yako.
Amen.
Ni kipi ambacho kinakufanya? Huenda ni familia inafanya usifikie hatima yako. Huenda ni kiburi ambacho uko nacho ndicho kinafanya usifikie hatima yako. Huenda ni neno. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, tunakuinua siku ya leo. Asante kwa wema wako, Asante Bwana, pokea sifa na utukufu Bwana, uinuliwe Bwana katika hatima zetu Bwana. Tunaomba kwamba ukasimame katika hatima zetu. Kama ni majivuno Baba ambaye anaweza kuzuia hatima zetu, Bwana utuondolee. Kama ni mapambano ya wanadamu yanayoweza kuzuia hatima zetu, Baba utuondolee. Kama ni watu wa jamii ambao wanaweza kuzuia tusifikie hatima zetu, Bwana tuondolee. Bwana wanyamazishe, nyamazisha maadui, nyamazisha maadui, nyamazisha wanaopambana nasi katika hatima zetu, katika malengo yako Bwana. Tuinue tukafikie malengo yako, tuinue tukafikie hatima zetu, jinsi ambavyo ulimfanya Yosefu katika unyenyekevu Baba, katika kukuinua Baba, akafikia malengo yako, akafikia hatima yake. Siku ya leo Bwana, ninawawasilisha hawa mbele zako katika hatima zao. Ulipowaumba Baba, ulijua hatima ya maisha yao. Siku ya leo Baba, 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 wakumbuke, wakumbuke katika hatima zao. Zisififie Baba, zisififie Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. And may somebody shout